Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah. Ungie.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Africa TV katika Maktaba ya Afrika, kipindi kipya kabisa ambacho kinakuletea uchambuzi wa vitabu. Tutakuwa hapa tukivipitia vitabu mbalimbali ambavyo vimepatwa kuandikwa na kuweza kusomwa, tukivichambua kuangalia ni kwa namna gani vinaweza kutusaidia, lakini kubwa zaidi ni kukuza utamaduni wa usomaji wa vitabu. Tunajua maarifa mengi yamefichwa ndani ya vitabu, na kama ukitaka kumficha kitu mtu mweusi basi kiweke katika maandishi. Amekuwa ikisemwa hivyo huko nyuma, lakini tuko hapa kwa ajili ya kubadilisha utamaduni huo na kubadilisha fikra hizo ya kwamba mtu mweusi anafichwa kitu katika maandishi. Sisi tuko hapa kuhakikisha tunapata maarifa kutoka katika vitabu mbalimbali, na tutakuletea uchambuzi wa vitabu ambavyo vimepatwa kusomwa na kukushajihisha wewe uweze kushiriki katika usomaji wa vitabu. Na leo tunaye mchambuzi Brother Isa Baruti ambaye yeye amepata kusoma kitabu cha kwanza ambacho tutakwenda kuanza nacho siku ya leo katika uchambuzi wetu. Kitabu kinaitwa Seven Habits of Highly Effective People. Kipi hasa kimejificha ndani ya hiki kitabu? Mwandishi ni kitu gani ameeleza ndani ya hiki kitabu? Brother Isa atatupitisha humo, lakini tutakuwa tuna maswali kumuuliza kuhusiana na kitabu, yapi ambayo yanahusiana moja kwa moja na jamii zetu na kipi ambacho tunaweza kujifunza kwa wasomaji. Brother Isa, mambo vipi?
Safi, vipi kaka?
Salama, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Seven Habits of Highly Effective People.
Naam.
Kabla hatujaanza moja kwa moja kwenda kwenye uchambuzi, unaweza ukatuambia kwa nini ulikichagua kukisoma kitabu miongoni mwa vitabu ambavyo umepata kuvisoma? Kwa nini ulichagua hicho?
Seven Habit of Highly Effective People ni kama title ambayo najieleza, nazungumzia habits, tabia, na tunajua jambo lolote linaanza na tabia. Mtu akifaulu ujue tabia ndio imemchangia ya faulu, na mtu akifeli ujue tabia imechangia ya feli, na hivyo hivyo ikiwa kwenye mafanikio ndivyo hivyo kila kitu.
Karibu sana, tupitishe kwa kuanza kwa dakika chache, kipi hasa ambacho kimo ndani ya kitabu? Karibu.
Kitabu hiki bwana kwanza kimeandikwa na bwana huyu anaitwa Stephen Covey, Seven Habits of Highly Effective People. Ameandika vitabu vingi maarufu, ameandika Seven Habits of Highly Effective Family, ameandika Put First Things First. Kwa hiyo ni katika vitabu ambavyo ameandikwa kwa maana ya kuelezea principles za uongozi zaidi, lakini haimaanishi kuwa ni kiongozi peke yake ndio anatakiwa kusoma, kwa sababu kwenye leadership kuna self leadership, kujiongoza mwenyewe, na ili uweze kujiongoza mwenyewe unatakiwa uwe una foundation nzuri ya masuala ya uongozi, kwa sababu ni vyote vya kujiongoza. Kwa hiyo kikubwa ameangaza miongoni mwa tabia 7 mtu akiwa nazo ana uwezo zaidi wa kupaa. Na moja ya tabia ya mwanzo ambayo ameandika kuhusu being proactive. Being proactive.
Proactive.
Kwa hiyo mtu anaweza kuwa proactive au anaweza kuwa reactive. Lakini watu tabia ya kwanza ameandika being proactive. Maana yake being proactive, maana yake you are responsible to your own things. Maana yake to recognize responsibility to make things happen. Kuchukua hatua, kutake initiative, kufanya jambo fulani litokee. Usiwe reactive. Na maana yake ni kwamba kwenye maisha ya kawaida yupo mwanafunzi anasoma lakini hana mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo hawezi kukaa akasema, mimi bwana nimefeli kwa sababu nilikuwa sina mwalimu wa hesabu. Stephen Covey anasema you are supposed to be proactive. Huna mwalimu wa hesabu, katafute tuition, katafute vitabu, ita rafiki zako, mfanye discussion, uwe unafanya jambo ili vitu vitokee.
Kwa lugha rahisi, Brother Isa, tunaweza tukasema kwamba fanya mambo yatokee, usisubiri watu wafanye mambo yatokee kwa ajili yako.
Usisubiri watu wafanye vitu kwa ajili yako. Wewe mwenyewe unatakiwa uchukue hatua ya kuonyesha kwamba mimi nimeweza kufanya hivi. Kwa hiyo hata kwa vijana kwamba unataka kufanya biashara, mimi sina mtaji. Lakini mtaji sio tatizo. Watu siku hizi wanasema mtaji sio tatizo.
Maanake siku mtaji unaweza kupatikana, kumbe hauna maarifa ya hiyo biashara unataka kuifanya. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua kwanza ya kujifunza hiyo biashara, sawa? Uwe na knowledge, uwe na skills kuhusu biashara. Maana yake umekuwa proactive, umetake initiative. Nyumbani pachafu, mazingira mabaya, watu wanatupa taka kwenye mtaa, you supposed to be proactive. Take initiative ya kumobilize vijana wenzio, watoto nyumbani, mkusanye taka, mazingira yawe masafi. Kwa hiyo kaangalia hasa kwenye moja ya principle ya personal vision ni kuwa proactive, kwa maana wa kujua nini unatakiwa kufanya, kuchukua majukumu yako kama kiongozi. Na kiongozi sio lazima awe kwenye taasisi, anaweza kuwa kaka, anaweza kuwa dada, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa mtoto. Lakini hata kama huna uongozi, we mwenyewe, kwa sababu ya self leadership. Kwa hiyo kitu cha kwanza being proactive, ambacho
Hicho ni katika hizo tabia zake saba, ni tabia ya kwanza.
ni tabia ya kwanza ambayo ameiandika.
Sawa.
Tabia ya pili ambayo ameiandika amesema begin with the end in mind. Begin with the end in mind. Kubegin with the end in mind maana yake you start to understand your clear destination, kwamba wewe unajua unataka kwenda wapi. Ukijua unataka kwenda wapi, maana yake unatakiwa kupanga hivi sasa. Kwa hiyo hapo amezungumza kuhusiana na goal settings, kuhusiana na planning, kuhusiana na actions, strategy zote ambazo unatakiwa kuwa nazo, kwa sababu wewe ulianza na mwisho. Ukishajua mimi nataka kufaulu kupata GPA ya 5, maana yake unatengeneza mipango sasa hivi. Sawa eh? Kwa hiyo umebegin with the end, umejua mimi nataka kufika kule kwenda, kwa hiyo naanza maandalizi sasa hivi.
Umejua wapi unataka kwenda, unaweka malengo ama unatengeneza njia ya kufika unakotaka kwenda.
There you are, ndugu mwandishi. Maana yake unatengeneza mazingira, mipango, nataka kufaulu, nitakuwa na moja, nitachukua notes. Maana yake umeshajua begin with the end, umejua end yangu ni ile pale. Kwa hiyo unaanza kufanya self preparation hivi sasa, kwa kupanga, kwa kuwa na mikakati, kwa kuwa na kila kitu ambacho kitakusaidia wewe kufika kule unapotaka kwenda. Ndio hiyo maana ya begin with the end in mind. Lakini nyingine, tabia ya tatu ambayo ameeleza Bwana Covey, ameeleza kuhusiana na think win-win. Kwa Kiswahili rasmi tunasema fikiri ushindi ushindi. Think win-win, na hapa ameeleza kuna dimension kama nne hivi tutakuja kueleza, lakini think win-win inaangalia kwa maana ya sisi tuko kwenye mahusiano, lakini we supposed to benefit, mutual benefit. Mimi nifaidike na wewe ufaidike, mimi nipate na wewe upate. Sawa eh? Kama kuna benefit ya hiko kitu, maana yake tupate sote. Ameangaliza, yeye ameita principle of interpersonal leadership, maana yake wote tupate. Kwa hiyo kiongozi asimkandamize mfanyakazi wake wa chini, mwalimu asimkandamize mwanafunzi, mzazi asimkandamize mtoto. Sawa eh? Na kwenye hizo dimension nne amezungumzia dimension ya kwanza ndio hiyo win-win situation, kwa maana kuna position unayo, tunufaike sote, isiyo upande mmoja.
Isiyo upande mmoja.
Kama itakuwa ni win lose.
Manake ikiwa upande mmoja itakuwa ni unyonyaji.
So tunazungumzia win-win kwanza, maana mimi ninufaike na wewe unufaike. Sawa eh? Kwa hiyo kama kuna incentives kwenye ofisi, isionekane kwamba incentive anapata mtu mmoja peke yake, ionekane kwa okay, kama kuna performance ikiongezwa tutapata wote. Dimension ya pili ambayo amezungumzia Bwana Covey inaitwa win lose. Win lose yeye alichokizungumzia ni authoritarian. Ni like kama udikteta hivi, kwa mimi nishasema kitu fulani kitu fulani, lakini wafanyakazi labda wanaweza kuwa na concern fulani kwamba kazi kubwa, majukumu mengi, tupunguziwe kidogo au tuongezwe mshahara. Mimi nishasema imekuwa hivyo. Kwa hiyo yeye kaangalia nafasi yake peke yake, haiangalia nafasi ya watu wanaoongoza au nafasi aliyokuwa nayo.
Kwa mujibu wa mwandishi, win lose maana yake sio mfumo mzuri wa kiuongozi.
Yeah, of course, yes. Ndio maana akasema win-win, think win-win. Think win-win. Fikiri wote tunufaike. Tunaita mutual benefits. Au inaweza kuwa lose win. Kwenye leadership unaweza kusema laissez faire. Nyinyi fanyeni tu mnavyoweza. Kwa maana mimi nafikiria nikose, nyinyi wenzangu tu mpate.
Wakati sisi tumeambiwa mpendelee kitu ambacho wewe mwenzio unakipenda. Ile ndio ile ile think win-win. Ikiwa lose win, maana yake wengine wapate, wewe ukose. Na hii inaonyesha namna gani wewe au mtu ambavyo hajiamini. Mimi sina chochote bwana cha kuzungumza, nyinyi ndio mna akili bwana, mnaweza kuzungumza. Na hiyo inatoa taswira hiyo, kwa sababu huyo alofikiria hivyo amefikiria lose win, wengine wachangie, mimi sina chochote, nyinyi ndio mmesoma, mimi sijaelewa bwana, nyinyi ndio wasomi. Lose win. Lakini kuna lose lose, kwamba wote tukose, bora tukose wote.
Bora tukose wote.
Sasa bora tukikosa wote tutafanya maendeleo, tutafeli. Kwa maana yake hatutakiwi kukosa sote, na hiyo ni udhaifu. Tukikosa sote, maana yake inaonyesha sisi tuna weakness na nyinyi weakness. Vipi? Sisi tumeshindwa hata kufanya chochote. Sawa eh? Kwa hiyo ameanza na being proactive, be proactive, akaja na begin with the end in mind, akaja na think win-win.
Akaja na no begin with end minded man.
Tatu, I mean nne, akaja na kitu anaita seek first to understand then to be understood.
Sikiliza uelewe kuliko kutaka kueleweka.
Tafuta kwanza kuelewa
Kuliko kutaka kueleweka.
kabla hujataka kueleweka. We can't both talk, eh? Hatuwezi kuzungumza watu wawili, tusingeelewana. Yaani ningekuwa unaongea na mimi naongea kwenye kipindi, wasikilizaji wangezima. Lakini unaona hapo umepause, unaniuliza na mimi nakujibu, alafu ndo conversation tunaeleweka. Kwa hiyo na hapa amezungumzia principle of empathic, ameita empath communication, kufanya ile listening skills ile, kwa maana kusikiliza kwa kuelewa zaidi, hasa kuunganisha na moyo na kufanya mawasiliano yawe mazuri. Na ukitizama hapa, ukisoma kitabu, kuna concept moja ameiandika Stephen Covey inaitwa emotional bank account. Kwenye hii concept ya emotional bank account, yeye ameangaza zaidi kwenye communication, eh? Kwa maana ni kama benki. Benki tukiweka hela, tukiweka hela, tukiweka hela, tu deposit pesa leo 100,000, mwezi ujao 100,000, kwa miezi 10 kama tumeweka 100,000, maana yake tutapata 1,000,000. The same tukienda kesho tuka withdraw hela zile zitapungua. The same applied to the emotion ya watu. Ali nikikufanyia mambo mazuri, nikakusaidia, nikakuheshimu, nikakurecognize, maana yake emotions, nazidi kudeposit emotions zangu kwako, wewe utanipenda, sawa eh? Utaniamini, utakuwa huru kunieleza vitu vyako, kwa sababu mimi nimeput emotions nyingi sana kwako. Lakini what if nikakutukana, nikakudhalilisha, nikakusema mbele za watu, sawa eh? Na hiyo ndo concept. Na moja alizungumzia moja ya strategy katika kumaintain hilo, walau kupeana watu zawadi, sawa eh? Kwa sababu zawadi zinajenga upendo. Kwa hiyo kwenye kitu chochote we supposed to seek first to understand. Tafuta kwanza kuelewa. Useme hiyo nishaelewa hiyo. Sio hii. Inawezekana kuna maelezo ya ziada, iwe kwenye kuzungumza, watu wawili wanazungumza, iwe kwenye maofisi, sawa eh? Kwa sababu inawezekana mtu anapitia changamoto. Nitakupa mfano, kuna clip moja hivi maarufu, mwanafunzi anakuja shule, mtoto kila siku anachelewa na wala hapewi space ya kuzungumza, mwalimu anamtandika kila siku anachelewa, mwalimu anamtandika. Sasa siku moja mwalimu wakati anakuja ofisini akamgundua yule mtoto anamsukuma bibi yake, sio anachota maji, sio anamsukuma bibi yake, sawa eh? Alipofika darasani yule kachelewa kama kawaida. Mwalimu baada ya kumwona mtoto hakumchapa, akamkumbatia, na mwalimu akaanza kulia.
Akajua sababu kwa nini huwa anachelewa.
Akajua kwa sababu there you are, kwa sababu mwalimu haja seek first to understand.
Manake kama angempa nafasi mwanzo ya kumsikiliza pengine asingekuwa na muadhibu.
Yeah. Kwa nini unachelewa? Mimi kwa sababu nina 1 2 3. Mwalimu angemsaidia kutafuta solution, lakini alikuwa kaja kujua baadaye. Ndio maana tunasema mwalimu alikuwa anatakiwa seek first to understand kwanza, atafute kwanza kuelewa.
Kuna mtu mmoja Isa aliwahi kusema ya kwamba hata malumbano mengi yanayotokea ni kwa sababu watu hawajapeana nafasi ya kusikiliza. Kila mtu anataka aeleweke yeye na hakuna anayetaka kumuelewa mwenzie.
Wanasema communication can be both solve a problem or make a problem. Yaani communication inaweza ikafanya matatizo yakatokea au matatizo yakatatulika. Ndio maana katika jambo hatari kabisa duniani, katika mambo matano, siku moja nialie kwenye kipindi nitakuja kuzungumza. Moja hapo ni ulimi. Ulimi ni katika jambo hatari, kitu hatari sana, kwa sababu unaweza kujenga au ukabomoa.
Au ukabomoa.
Kwa hiyo moja ya habit ambayo amezungumzia ni hiyo, seek first to understand then to be understood. Lakini habit nyingine ya tano amezungumzia put first things first.
Ya tano ndio.
Hapa amezungumzia zaidi kuhusiana na kupanga na kuweka vipaumbele vitakavyoleta manufaa. Put first thing first, fanya cha kwanza kianze. Na kila mtu ana jambo lake la kwanza. Mwanafunzi jambo lake muhimu ni yeye kusoma. Kikao kipaumbele chake cha kwanza inakuwa ni kusoma na kufaulu. Mfanyakazi jambo lake la kwanza kufanya kazi, alete matokeo chanya kwenye ofisi. Kila mtu kutegemeana na muktadha aliokuwepo anatakiwa aanze na jambo lake la kwanza muhimu. So kwenye put first things first amezungumza moja ya concept inaitwa time matrix. Kwenye kila ambayo tunayafanya kuna kitu cha muhimu na cha haraka.
Kipi kinaanza kati ya hivyo kwa mujibu wa mwandishi
Sasa hivi kuna quadratic nne. Kuna jambo muhimu na la haraka, kuna jambo muhimu lakini sio la haraka.
ambalo linaweza kusubiri?
There you are. Alafu kuna jambo sio la muhimu lakini la haraka, alafu kuna jambo la muhimu na la haraka. Kwa hiyo na hivi vinatofautiana. Ingawa tunashauri tukae kwenye quadratic ya pili ya jambo muhimu lakini sio la haraka. Kwa sababu ukikaa hapa, maana yake sisi wakati tunakuja tumejiandaa hapa kuja kusoma hali ya uchambuzi kipindi chetu hiki na wenzangu, tuliambiana miezi mitatu kabla huko, miezi minne. Kwa tukaanza kupanga, kwa sababu kipindi kile ni jambo muhimu, tulikuwa tushapanga. Wewe uliona kwa nini tulisogeza mbele? Kwa sababu tulikuwa bado tuna muda. Kwa ukikaa kwenye jambo la muhimu na halina haraka, maana yake unaweza uka replanning, ukaplani hivi, ukabadilisha kidogo, tufanye hivi, setup ikae hivi, kwa sababu tayari ulikuwa una muda zaidi. Lakini what if ungetuambia jana jambo muhimu na la haraka, tungekuwa kwenye crisis hapa. Watu wengine wasingekuja.
Maanake pia jambo lisingekuwa bora,
Watu wengine wasingekuja, sijui nani asingekuwepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusipende kufanya mambo muhimu alafu yalikuwa hayana haraka kwa sababu tulikuwa tuna time, then tunashtuka leo tuyafanye.
tulikuwa tuna muda. Kwa hiyo maana yake Isa kwa mujibu wa mwandishi hapo anatuambia ya kwamba mambo yetu muhimu tuyapange, yani tuyape muda. Tusiwe tunafanya zimamoto kama ambavyo watu wengi wanasema siku hizi.
Yes. Kuna mtu kaona tangazo, wanafunzi wa chuo wana tangazo tarehe 3 mwisho wa kuomba chuo. Yeye yupo tu toka alivyoona huko tarehe 15 huko hajaomba, hajaomba, hajaomba. Usiku kakaa na kompyuta saa 4, deadline inafungwa saa 6, anaomba chuo. Internet imesumbua, umeme umezima, kompyuta haina chaji. Crisis hiyo. Pia umeme umekatika, chuo hajaomba. Sawa? Jambo lilikuwa la muhimu lakini halikuwa la haraka kwa sababu alikuwa na time. Kwa hiyo alikuwa anaweza kupanga hiki nitafanya baada ya siku 3. Ila kwa sababu kaliacha limefika kwenye deadline, limekuwa la haraka sasa. Kwa hiyo limetoka kwenye sio la haraka, limesogea kwenye quadratic ya kwanza la haraka. Limemletea crisis, kazima moto, hajafanikiwa, kakosa opportunity.
Tabia kama hii inawezekana kutengenezeka?
Ipi inaweza? Inaweza, na ili uweze unatakiwa kuwa na malengo. Na ndio iko tunaita priority. Unaweka vipaumbele vyako ni vipi? Ukiweka vipaumbele vyako unavipa time kwamba mpaka siku fulani hiki kipaumbele kiwe kimetimia. So sisi tumesoma chuo, wangapi mwalimu anatoa kazi mwezi, siku zote ufanye, unakuja kufanya saa 5 usiku na kazi inakusanya saa 2. Alafu kimpa siara saa 2 na dakika 15 ampelekee mwalimu, asipopokea una mind, siara anazingua yule.
Siara mnoko.
Kumbe leo ulikuwa na mwezi mzima haukufanya kazi, sawa eh? Umesubiri deadline, umefanya kazi, umeboronga. Kwa hiyo kuna mambo ni muhimu na haraka, yakitokea hapa tutafunga, Tutaondoka. Tukipata msiba hapa miongoni mwa washiriki wetu au sisi, Allah tuepushe, awape maisha marefu ndugu zetu. Tutafunga kipindi hapa kwa sababu ile kipindi tunajua tunaweza tukaja kurekodi tena pengine. Lakini lile mtu hawezi kuzikwa mara mbili, kwamba wenzio wazike, mfufueni tumzike tena. Haiwezekani. Na hivyo hivyo zikitokea siku za ibada kukiwa kuna majambo makubwa, utafunga utaenda haraka. Lakini kuna mambo sio muhimu na sio haraka. Kuna simu umepigiwa, wewe uko kwenye jambo la muhimu na haraka, kwa lazima upokee? Unaacha, nitaipiga baadaye. Kwa hiyo hii inategemea na vipaumbele vya watu. Watu wa burudani, kuna mwanamuziki fulani pengine akienda sehemu na haji tena ataenda, kwa sababu hilo jambo kwake ni muhimu na la haraka. Lakini wewe kwako mwanamuziki utaona sio muhimu na sio haraka. Kwa hiyo katika mambo yetu kwenye hii concept tunajifunza kuwa na vipaumbele. Tuweke vipaumbele kutegemeana na sisi mambo yetu tunavyofanya.
Ambapo ni tabia yetu ya tano, ndio.
Ya tano, Ya sita akazungumza kuna kitu kinaitwa synergize. Lazima tu synergize mambo yetu. Kusynergize maana yake tunasema kidole kimoja hakivunji chawa kwa Kiswahili, maana rahisi kabisa.
Maana yake ni kama kuwa na umoja.
Kuwa na umoja, tufanye kazi kama team.
Kuna ile quote maarufu sana inasema, if you want to walk far, walk with people. If you want to walk fast, walk alone.
There you are. Maana yake tufanye kazi kwa pamoja. Mimi nakuja, nitafanya hiki, nitachangia hiki, nitachangia hiki, nitachangia hiki, alafu tutafikia kwenye malengo. Kwa hiyo cooperation, kufanya kazi kwa kushirikiana ndiko kutakazoleta kufikia malengo, lakini tutafikia vision. Kama kiongozi, kama familia, baba anasaidiana kulea na mama, mwalimu anasaidiana na mzazi, na mwanafunzi akiwepo kufaulu. Ofisini kuna mtendaji mkuu, kuna watu wengine staff soja wanasaidia kufikia malengo. Kwa hiyo wote wanamfanyia kazi. Inawezekana kwenye ofisi bosi mmoja, au kama corporate company wanamfanyia kazi bodi ili iende kuwaambia wanachama. Kwa lazima tu synergize, tuwe tuna uwezo wa kuunganishwa kufanya kazi kwa pamoja ili wote tutengeneze impact sawa. Na tabia ya sita, ya saba, amezungumza kuhusiana na sharpen the saw.
Ya saba sasa na ya mwisho, ndio. Sharpen the soul.
Yani noa msumeno.
Kuna mtu mmoja alisema ukimpa kazi ya kukata mti basi ambayo labda kazi itakuwa ni ya masaa 7, atatumia masaa 6 kunoa lile shoka, alafu atatumia lisaa moja kukata ule mti.
Ame sharpen the saw. So sharpening the saw ameangalia vitu vingi. Ameangalia ili sisi tu jirenew. Sawa, line ikipotea au na renew. Lazima tu renew kuhusiana na emotions zetu, kwenye mambo ya spiritual imani, kwenye mazoezi, kwenye fikra.
Skills.
Yes. Kwa hiyo kama hauna skills, unataka kuimprove kitu fulani, unajua kuna kitabu nikisoma nita improve.
Manake kama umetokea umepewa kazi ambayo unatakiwa kwenda kuifanya, unatakiwa ujifunze kuhusiana na ile kazi kabla hujaanza kwenda kuifanya.
Tunaambiwa sharpen the saw maana yake umesoma, labda umesoma, umehisi kwenye vitu kwenye dini yako hujui, uko shallow, nenda kasome.
Hauko sawa.
Soma Qur'ani, soma kitabu chako cha dini, soma Bible kama wewe Mkristo, vyovyote itakavyokuwa, ili usharpen your soul, unoe msumeno wako emotionally, ile spiritually.
Kuna mtu anaweza kauliza, kwa nini nijiandae na kitu ambacho sijui kama kitakuja? Kwa mfano, kwa nini niwe na ujuzi labda wa kuogelea wakati najua siendi kuzama ndani ya maji?
Begin with the end in mind, tabia ya pili hiyo. Ukibegin with the end in mind, unajua mimi naenda kuogelea, naweza kuzama. Sawa eh? Kwa I have to plan. Kujifunza kwamba naweka goals za kuogelea, nijue at least kuogelea maji yanayofika mpaka kwenye mabega. Kwa sababu unajua kwenye maji watu wanakufa. Kwa hiyo lazima uanze begin with the end. Anza kufikiria mwisho hivi itakuwaje? Na ndio hiyo maana yake. Kwenye hiyo tabia tushajua mwisho wa siku kuna pepo, kuna moto. So ukijua hivyo anza kupanga sasa hivi. Kwa hiyo kushape the soul maana yake kuhakikisha wewe imani yako inakuwa sawa, emotions zako zinakuwa sawa, mwili wako hausumbuliwi na maradhi, unafanya mazoezi, na fikra zako ziko vizuri.
Na fikra yako ziko vizuri. Asante sana, nikushukuru sana ndugu Isa kwa kutupitisha katika uchambuzi wa kitabu cha Seven Habits of Highly Effective People, kitabu ambacho kimeelezea tabia saba. Kama unataka kuwa mtu bora, kama unataka kuwa mtu wa maana, unataka kuwa kiongozi bora, basi hizi ni tabia ambazo unatakiwa kujinasibisha nazo. Anaitwa Isa Baruti ambaye tulikuwa naye hapa, ni mchambuzi, ametuongozea mjadala wetu, lakini tunayo audience ambayo tuko nayo hapa. Tunao brothers ambao wote kwa pamoja tumekuwa tukifuatilia uchambuzi huu, na sasa tunatoa nafasi kwao kuweza kushiriki nasi. Moja, kutuambia ni kitu gani ambacho wamekipata.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah. Ungie
Naam, bado tuko na wewe mtazamaji kuhakikisha kwamba unapata maarifa kutokana na usomaji wa vitabu, na hiki ni kipindi maalum kabisa cha kukushajihisha wewe kuweza kusoma kitabu na kuyafahamu kwa uchache yale ambayo yameandikwa na waandishi mbalimbali ndani ya vitabu. Kama ambavyo tumemsikia Brother Isa katika uchambuzi wake, na hivi sasa tunatoa nafasi kwa hadhira yetu ambayo tuko nayo hapa kwa ajili ya kushiriki nasi kuweza kuchangia kile ambacho wamejifunza ndani ya vitabu, na tutaanza na brother wa kwanza kabisa. Brother, karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Abubakari Waziri. Ni mfanyakazi wa katika shule ya Ihsani Islamic Secondary School iko Kigamboni. Nataka kujifunza baada ya msomaji wetu au mtoa mada yetu kutuelezea kitabu cha The Seven Habit. Kuna kitu tumepata kujifunza au pia kukiona. Ni kama katika mchango hivi au pia kujiwekea uhakika, lakini pia kuna kama kiswali fulani ambacho pia nitampelekea au nitamuuliza mtoa mada. Katika ile tabia ya proactive tumeona kwamba kwa mfano mwanafunzi anasema nimefeli kisomo fulani kwa kuwa mwalimu labda hakuwepo. Kwa hiyo unaona kwamba wanafunzi kwa hapa, maana yake wanafunzi wengi wanaofeli wanakosa kuwa proactive maana yake. Lakini mwanafunzi akiamua kufaulu au akiwa proactive lazima atafaulu, kwa sababu anajua kitu hiki nahitajika labda nisome, kuna mitihani ya midterm inakuja au ya annual inakuja, natakiwa kipindi hiki nijiandae. Lakini mwanafunzi ambaye hayupo proactive atatulia tu, hatosoma, maandalizi hatakuwa ya kutosha kwa ajili ya kufaulu kwake. Mwisho wa siku itakuwaje? Anakuwa reactive sasa, kwa maana anakuwa sasa reactive. Maana usipokuwa proactive utakuwa reactive. Sasa ukiwa reactive kwa kitendo hicho ambacho utakao faulu, afu wewe unakuwa reactive, maana utafeli. Sasa hapo utakuwa tayari ushafanyeje? Haupo katika proactive. Kwa hiyo maana haupo katika tabia nini ile ambayo ya proactive ambayo amezungumzia mwandishi. Lakini pia kuja katika ile ya beginning with the end, alafu ndio uangalie mwanzo wako. Na maana kama umeangalia mwisho, sasa hivi ndio utaanza vizuri kuifikia ile mwisho wako ulioiona au ulioangalia. Maana yake ni kwamba wanafunzi wengi ambao pia wanafeli, pia hii inawakuta kwamba yeye hajui anataka awe nani baadaye. I want to be a doctor, I want to be maybe a teacher, I want to be an accountant. Kama hataki kuwa, hajapanga kuwa hivyo, hapa utamwona akiwa shule yupo yupo tu, hata kumuuliza unataka kuwa nani? Ah, mimi sijui, mimi nasoma tu. Hata sijui nataka kuwa nani. Kwa hiyo mwenyewe haile beginning at the end hana tabia hiyo. Kwa hiyo automatically itampelekea huyu mwanafunzi pia kutofanya vizuri katika mitihani yake, au pia kama akifaulu pengine atakuwa anatakiwa afaulu vizuri zaidi ya hapo, lakini kwa kuwa haja beginning with the end, ambayo hiyo haimuongozi yeye kwenda kufikia malengo yake. Pia hii ni miongoni mwa kitu ambacho kinafanya wanafunzi wawe hivi. Sasa na kama kiswali, lakini yeye ataweka vizuri kabisa aliyechambua hapa kitabu kwamba je, mwanafunzi wa design kama hii ambaye anakosa kuwa proactive lakini pia a beginning with the end, nini afanye ambacho kitamsababisha yeye sasa vyote vile avichukue aende navyo? Naweza tukasema hapo si rahisi tu awe proactive, lakini kuna baadhi ya vitu labda anatakiwa awe navyo pia vya nyongeza ili awe na vitu vyote viwili. Asante sana.
Okay, shukrani sana brother. Nadhani kwako ilikuwa ni mchango na kueleza nini ambacho umejifunza. Labda tungepata mtu yoyote miongoni mwenu ambaye anaweza akatuambia katika hizi tabia, je, kuna ugumu wowote wa kuzifanya kuzileta katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku? Ni kwamba zinawezekana katika maisha yetu ya kila siku?
Yoyote kati yenu hapo, karibu, ambaye anaweza akapokea mic. Tabia hizi saba ambazo zimeelezwa ndani ya kitabu, lakini ndugu yetu mchambuzi hapa Brother Isa amezielezea, zina uhalisia ndani yake na zinatekelezeka.
Kwa majina naitwa Ibrahim Said Baruti, nasoma Kampala International University, nachukua bachelor ya usimamizi wa biashara katika masuala ya masoko. Actually ugumu lazima uwepo kwa sababu ni kwamba desturi kwa mfano tukiwa chuo wanafunzi wengi hawana desturi ya kujisomea, yani wao wenyewe kujiandaa labda na mitihani ya Cat 1 au Cat 2 au na new university examination. Kwa hiyo let's say labda inahitaji mtu labda apate ndani mafunzo kama haya ambayo tumeyapata ili kumsaidia yeye kujijengea ule utamaduni wa kujisomea taratibu mwanzo kuanzia chini mdogo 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 anafikia ule wakati mzuri. Lakini kingine ni kwamba kitu ambacho nimekuja kukigundua ni kwamba wanafunzi wengi, kwa mfano upande wa assignment, individual assignment, wanafunzi wengi wanafanya kipindi cha deadline. Yani inatokea mtu yani anaingia kwenye ChatGPT anafanya tu haraka haraka tu imeisha. Lakini kwamba ingekuwa amefanya mwanzoni anatafuta material taratibu taratibu, basi ile kazi yake ingewezekana ikawa vizuri zaidi. Kwa hiyo sidhani kama ndugu mchambuzi pale ana ushauri gani kwa wanafunzi ambao wanapata changamoto hizo, kwa sababu wanafunzi wengi wana hizo changamoto kwa kweli. Kwa hiyo yani sijui ndugu mchambuzi atakuwa na maoni gani juu yao wanafunzi kuwatengenezea hiyo tabia kuanza nayo kuanza hapo.
Sawa. Kama kuna yoyote mwenye mchango mwingine, tupate mchango mwingine pale. Mike hapo mbele, alafu tutamaliza na kaka hapo.
Asante kwa majina, naitwa Kasim Ramadhan, ni mhitimu wa shahada ya Bachelor of Insurance and Risk Management katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Katika kuongezea utekelezaji wa hizo tabia, mimi nadhani inawezekana, ni swala la motivation. Kwa mfano, kuna tabia moja ya beginning with the end. The beginning with the end, kwa mfano ukiwa unataka uachieve kitu mbele, ukiangalia reward ambayo utapata mbele huko, matunda ya unachotaka, inaweza ikawa ni self motivation tosha. Kwa hiyo kuchukua mfano tu wa vijana ambao katika jamii zetu, ni vyema wakiangalia yale matunda ambayo watakayopata siku za mbele, inaweza ikawa ni self motivation ya kuwa na tabia hiyo bora. Asante.
Asante sana. Mike kwa brother hapo, karibu.
Kwa majina anaitwa Saif Palianga, mjasiriamali. Mimi nilikuwa na swali kwa brother. Tabia zote hizo amezielezea, tabia saba zina relate kwenye maisha yetu ya kila siku. Yaani tunatakiwa tutoke sehemu moja twende sehemu nyingine. Lakini sisi kuna watu tunaishi nao majumbani kwetu au kwenye jamii, tunazingiza vipi? Lakini mtu unamwona kabisa huyu ni mzito yani. Huyu ni mzito, anaweza kuwa na moja nyingine akakosa. Tunaingiza vipi sasa kumtoa yeye pale kumsogeza sehemu nyingine? Asante.
Asante sana. Mike pitisha nyuma pale.
Kwa majina naitwa Biblos Dickson, ni mwanafunzi wa Al-Maktoum, nasomea kozi ya ICT. Swali langu ama pointi yangu ya msingi ni kwa kijana ambaye ameshamaliza form 4, amekuja mtaani, amekuwa yani tunasema ame be proactive, lakini alisink to the end, lakini ameshindwa kukamilisha vile vitu vyake vyote. Kama amerudi mtaani, amekuwa bodaboda, amewaza kwamba mwisho wa bodaboda yake mwezi wa 10 akishapata hela ajiunge chuo, lakini mwisho wa siku anakuja anafeli, vile vitu vyake vyote vinafeli. Unamsaidiaje au anafanya kitu gani ili aendelee na kufika chuo?
Naam, asante sana. Labda kitu kimoja ambacho ningehitaji kutoka kwenu. Hivi vitu vyote tumekubaliana kwamba vinatekelezeka, maana yake vinaingia katika uhalisia. Na je, ni tabia hizi peke yake tu mtu akiwa nazo zinaweza kumfanya akapata mafanikio, ama ziko tabia nyingine nyingi za ziada ambazo mwandishi hajaziandika katika kitabu hiki? Ziko tabia nyingine za ziada ambazo hazijaandikwa ndani ya kitabu chetu ambazo mtu akiwa nazo zitamfanya aweze kufanikiwa? Kabla hatujarudi kwa mchambuzi kwa ajili ya kumalizia. Kwa kuanza kutujibia baadhi ya maswali ambayo yameulizwa kabla ya yeye kuweka mchango wake pia wa mwisho. Miongoni mwa maswali ambayo yameulizwa Brother Isa ni pamoja na kwa mwanafunzi ambaye hana tabia kuwa proactive, nini afanye ili kuweza kuitengeneza hiyo tabia na iweze kumsaidia katika masomo yake? Swali hilo nadhani limeulizwa na mwalimu kutokana nadhani na field yake, kauliza kwa ajili ya wanafunzi. Karibu.
Asante. Kwanza tunatakiwa kujua tabia sio kitu kinachojengwa siku moja.
Na kujenga tabia ni ngumu kuliko kuibomoa.
Rahisi kubomoa tabia kuliko kujenga tabia.
Rahisi kubomoa tabia kuliko kujenga tabia. Na kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zinasema tabia inajengwa ndani ya siku 21 mpaka 30. Ndio maana Waislamu wameambiwa funga ni siku ewa.
Siku 29 au 30.
Maana yake ukiweza kufanya jambo moja bila ya kuacha ndani ya siku 21 kwa kufuatana mpaka 30, wewe ushabadilisha iko kitu. So ili ubadilishe iko kitu, kuna kitu kinaitwa self awareness, utambuzi binafsi.
Utambuzi binafsi.
Na kusema kwamba tunabadilishaje tabia yangu hii ya kuwa proactive niwe reactive, utambue wewe, ujitambue wewe ni nani. So ili ujitambue nani, it's either upate nafasi ya kushiriki mafunzo kidogo, ukachanganyike na watu, uone watu wanafanya vipi, uzungumze nao, tembelea kwenye maskini, pengine watu hauna utambuzi, kwa maana wewe unaona sio muhimu kwenu una hela. Tembea watu wa dhiki, uwaone wanavyoishi, nenda kwenye mayatima, nenda hospitali, kuna kitu utakipata, kwa maana na ule utambuzi ujue kwamba mimi ni nani, mimi nina nafasi gani. So inaweza kuwa ni seminar ambayo unaweza kuhudhuria au workshop fulani inaweza kukusaidia, au tembea siru fil ardhi, yani
Manake kwa lugha rahisi Brother Isa unatuambia kwamba tabia zote hizi mtu anaweza akajifunza, na kama hauna miongoni mwa tabia hizi unaweza ukachukua muda wako kukaa chini kuanza kujifunza.
zote. Yani ukishajua tu, pata siku 21, fanya jambo moja kwa kufuatana, alafu usiweke malengo makubwa, weka malengo madogo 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 madogo. Mathalan, unataka kuwa unaamka saa 11 kamili alfajiri. Wewe siku zote umekuwa ukiamka saa 2. Toka kwenye saa 2 rudi mpaka saa 1:30. Sema nataka kubadilisha hii tabia ya kuamka saa 1:30 kwa siku 30. Kwa ndani ya mwezi mmoja amka saa 1:30. Usi aim kuamka saa 12 kamili. Eti kwa sababu ulikuwa unaamka saa 2 unataka kuamka saa 12 kamili, utakuwa umehem very high. Weka saa 1:30. Sustain kwenye hiyo saa 1:30 kwa muda wa siku 21 mpaka mwezi. Umefikia lengo lako? Ndio. Tia tiki. Rudi saa 1 kamili. Umefikia lengo lako? Tia tiki. Rudi saa 12:30. Umefikia lengo lako? Tia tiki. Rudi 12 kamili, rudi 11:30, rudi 11. Ukifika kwenye 11, ukifanya ndani ya siku 21 mpaka 30, hautaamka tena saa 2.
Manake utakuwa umetengeneza tabia.
Yes, kwa hiyo hapo umetengeneza malengo madogo madogo madogo.
Nadhani hapo umejibu maswali mawili kwa maelezo hayo uliyotoa. Swali ambalo liliulizwa na ndugu yetu wa kwanza na wa pili pia swali lake lilikuwa linafanana, nadhani yote umeyajibu. Lakini kuna swali ambalo liliulizwa na brother pale, lakini pia ni swali ambalo mimi nataka kulijazia nyama, kuliongezea kidogo. Je, mtu akiwa na hizi tabia zote, maana yake ni rahisi yeye kufanikiwa? Hawezi kufeli huyu mtu kwa kuwa na tabia hizo tu?
Unaweza kufeli kwa kudra za Mwenyezi Mungu, yeye ndo ameamua uwe vipi. Lakini hizi tabia ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu ametaka sisi tufanye, kwa sababu anajua tukifanya hivyo tutafaulu. Sawa eh? Yaani kwa mfano tunaambiwa sisi amka kabla jua halijachomoza, kwa sababu ukiamka kabla jua halijachomoza milango ya riziki itafunguka. Wewe unaamka saa 3 asubuhi, sawa eh? Kwa hiyo unaenda vice versa na maamrisho. Lakini hizi tabia pia zina level, kwa sababu inawezekana mwingine anasema mimi niko proactive, lakini in sense hayuko proactive. Kuna mtu mmoja anasema the world does not care about your excuses. Ulimwengu haujali kuhusiana na dharura zako. Your dream do not care if you're tired. Wala ndoto zako hazijali kama wewe umechoka. Sawa eh? Na it's hard, yani it's hard kuweka nguvu. Na kuna mwingine akasema our level of successful will be determined by our level of commitment. Kwa hiyo kipimo chetu cha kufanikiwa kitatizamwa na kujidhatiti kwetu kwenye jambo, juhudi tulizoweka. Siku moja tutakuja kujadili hapa, kuna kitabu fulani kinaitwa The One Thing. Maana yake kupambana na kitu hiki kimoja peke yake.
Mimi nataka kuwa mtu wa afya, alafu kwenye afya unachagua kitu fulani, alafu kwenye hicho kitu fulani unachagua kitu fulani, alafu unashikilia. Hapa sisi wote kila mtu akaamua kufanya jambo moja tu kwa muda wa miaka 2, kila mtu ukimtaka mwalimu wa akaunti utamtafuta Abu, kwa sababu Abu kaamua pambane na akaunti, aachane na vitu vingine vyote.
Brother Isa, nikushukuru sana kwa muda wako na wakati wako. Hakika imekuwa ni wakati mzuri sana, na kama ambavyo nilisema pale awali kwamba vitabu ni miongoni mwa marafiki wazuri sana, marafiki ambao wanatufanya tusafiri na kwenda sehemu ambazo pengine hatukutarajia kufika, lakini kupitia kusoma na kupata hayo maarifa basi tunafika sehemu mbali zaidi. Asante, nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunatamatisha kipindi kizuri kabisa cha Maktaba ya Afrika. Tukutane tena wakati mwingine tukiwa na kitabu kingine.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah.